Hello.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Vipi hali Mensa?
Safi kabisa. Maendeleo
Mungu anasaidia. Niambie.
safi. Tulikuwa tunataka kufahamu mikakati na products za Sikinde OG kwa sasa.
Ndio. Mimi nafikiri mikakati yetu sisi kwanza Sikinde OG ya kuingia kwenye product hii kama kuleta ushindani na bendi yoyote au kuleta upinzani na bendi yoyote.
Ndio.
Yaani Sikinde OG imeingia kwenye product hii kwa ajili ya kuinu, yani kuboost muziki wa dance.
Ndio.
Yaani uwe na mlengo mpana, yaani uwe na matawi mengi kuliko tulivyozoea. Sasa inaonekana kwamba sasa hivi muziki wa dansi kidogo ujio wa Sikinde OG na kutokana na nini albamu tuliotoa, nini nyimbo tulizotoa pamoja na ile video moja kidogo imeleta mwamko hata kwa bendi zetu nyingine kutokana na product tulioleta. Sasa sisi Sikinde OG kwanza falsafa yetu ni kwamba tumekuja na falsafa ya kuweka mazingira mazuri ya muziki wa dance. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwanza sisi Sikinde OG tuna nyimbo ambazo ziko tayari. Tuna nyimbo sita.
Ndio.
Tuna nyimbo sita. Nyimbo ya kwanza tuna Mchepuko, tuna ila mtunzi wa Mchepuko ni Mheshimiwa Fadhili Mkuru.
Tunzi.
Alafu tuna nyimbo nyingine inaitwa Ila za Ndugu. Unaona bwana, Ila za Ndugu mtunzi huyo huyo Mheshimiwa Fadhili. Tuna nyimbo nyingine ambayo inaitwa Tonge la Mwisho, unaona, au Maua.
Ndio.
Unaona, mtunzi ni Fresh Jumbe. Tuna nyimbo nyingine inaitwa Moyo, unaona. Alafu mtunzi ni mtunzi Fadhili akishirikiana na muziki wote. Kuna nyimbo nyingine inaitwa yani ni utalii wa ndani inaitwa Serengeti ambayo kwa mshirikiano na muziki wote. Hiyo nyimbo ni maalum kwa ajili ya utalii wa ndani, unaona.
Ndio.
Tuna nyimbo nyingine ya sita ambayo ile nyimbo ilikuwa ni special, ambayo ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza. Nyimbo ile ni ya sensa,
Ndio.
kuunga mkono, unaona, tamko la rais, watu wajiandikishe sensa. Kwa hiyo ile ilikuwa ni nyimbo official ya kwanza ambayo. Kwa hiyo sisi kama sisi tuna nyimbo nyingi, na sasa hivi nafikiri bendi yetu iko kwenye mazoezi kwa hiyo muendelezo wa kuendeleza nyimbo nyingine. Kuna tungo nyingi za wanamuziki wengi, kina Emba, kuna tungo za Fresh nyingine, kuna tungo za vijana, kuna kijana pale Prosper. Kwa hiyo kuna tungo nyingi ambazo zinakuja. Kwa ufupi, mikakati ya bendi yetu bado iko, tunafanya mikakati kwa sababu sisi hatujaizindua bendi. Sisi sasa hivi tuko kwenye harakati za kuendelea kwanza kufanya tungo ili bendi itapoingia kwenye soko iwe na nyimbo zake. Ndio maana sisi sasa hivi unapoona tunafanya maonyesho, yale maonyesho ni kwa ajili ya kujiweka sawa, wanamuziki kujiweka sawa, lakini sio rasmi. Yaani ni ile kwa sababu ukitangaza bendi ipo na watu wameitikio wameiona. Kwa hiyo tunaendelea kufanya maonyesho na ili nyimbo zitambue hizo, lakini tunaendelea na mchakato wetu kwamba kuelekea kwenye uzinduzi wa bendi yetu tutatangaza kama sisi wakurugenzi wakati wote tutakuwa tayari tuambia bendi yetu tunaizindua siku fulani, tarehe fulani, mwezi fulani, sehemu fulani. Kwa hiyo kwa ufupi bendi yetu sisi hatujaizindua bado. Sikinde OG haijazinduliwa, isipokuwa inafanya maonyesho kwa sababu ya kuitangaza tu, ya utambulisho wa kawaida, kuona kwamba Sikinde OG ipo. Kwa hiyo ndio hilo.
Mmepanga lini kuzindua bendi yenu?
Mimi nafikiri hilo ni liko ndani ya management ya OG, kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanya. Unajua bendi, huwezi kuzindua bendi bila kuwa na mwelekeo wa bendi unaenda vipi na kuwa na nyimbo zenu ndio unazindua bendi. Hata mtu anapokuja kwenye maonyesho ya OG ina maana anajua kwamba anakutana na nyimbo za OG. Na ndio maana watu wanashindwa kuelewa mpaka sasa hivi OG mtu mwingine anapokwenda OG anasema mbona OG wanafanya hivyo, wanapiga nyimbo. Hapana, OG haijazinduliwa isipokuwa kwa sababu wanamuziki ni wale ambao walopiga zile nyimbo na wanahitaji watu wanapokwenda kwenye maonyesho, wengine wanaomba wapigiwe ndio wanapiga. OG wanapiga nyimbo, OG sasa wanapiga mpaka nyimbo ya Uda Jazi, yani ni machaguo ya wanamuziki. Lakini in special tuna nyimbo zetu ambazo tukifanya uzinduzi basi tutakuwa tunapiga nyimbo zetu na nyimbo nyingine.
Sasa kiongozi, kuna hili la kuonekana kwenye nyimbo zenu mnapiga madongo Sikinde ile ya Mlimani Park. Hili ni la kibiashara tu ama mna chuki binafsi na wao?
Hapana, sisi hatuna chuki na hakuna dongo. Ile dongo kama lipi labda mimi au Mensa labda sisi tunapiga lipi? Manake unajua mimi na siku zote kwa sisi wenyewe kwanza ujue sisi OG wengi sisi ni wakereketo wa Mlimani Park. Sisi ni wadau wakubwa wa Mlimani Park.
Ndio.
Na sisi ndio tulikuwa msaada mkubwa kwa Mlimani Park.
Kabisa.
Na hatukutoka Mlimani na chuki na mtu, tulitoka Mlimani kwa sababu ili kupanua wigo wa dance, na kuna wanamuziki wengi wanahitaji kufanya kazi.
Ndio.
Na ndio maana sisi sasa hivi tunahitaji damu nyingine changa.
Ndio.
Unaona, ili kuendeleza. Na ndio maana hata tungo zetu tunatoa tungo mpya za wanamuziki wapya. Zile za Mlimani, kwa sababu hapo hatuwezi kusema kwamba wasipige nyimbo zao, kwa sababu leo kuna nyimbo za Mlimani, kuna wanamuziki wengine wako ndani ya OG. Sasa mtu anapenda nyimbo yake ipigwe tu, ataacha kupiga? Kwa hiyo hata hakuna dongo wala chuki, isipokuwa nafikiri ni vipandikizi vya watu. Watu wanapandikiza chuki kati ya OG na Mlimani. Sisi hatuna chuki na Mlimani, hatuna chuki na OG, hatuna chuki na Msondo na bendi yoyote hatuna chuki nayo. Sisi ni marafiki watu wote.
Na sasa unafikiri wanaopandikiza chuki baina yenu ni nani?
Ni baadhi ya watu tu, baadhi ya watu ambao wapo kwa maslahi yao. Na maana yani kuna, unajua iliyotokea sasa hivi kuna watu kama makomando. Ina maana bila kelele zao wengine wanakuwa hawafanikiwi. Lakini ndio maana mpaka leo kelele zote unazosikia zinazopigwa hizi, hujawahi kumsikia. Yani leo umepata bahati ya kuongea na mimi, lakini hakuna mkurugenzi yote aliyewahi kutamka lolote linalohusu Mlimani Park. Na wala hatujatamka sisi. Hiyo OG ishatabiriwa mwisho Desemba inakufa. Lakini hakuna utabiri hakuna sisi wakurugenzi tunasema kwamba Mlimani Park itakufa kesho. Halipo hilo na halitatokea. Na tunajua halipo na halitatokea.
Kwenye mipango yenu kiongozi, mmewahi kufikiria kwamba siku mfanye show ya pamoja na Sikinde ya Mlimani Park?
Kama watahitaji sisi tutafanya nao, kwa sababu wao kama watahitaji, kwa sababu leo uhitaji wa kufanya na show, sisi tutapozindua bendi yetu, unaona, tutafanya show na bendi yote.
Nyinyi hamuhitaji?
Unaona, tutafanya show, kwa nini tusihitaji? Tutafanya nao kazi. Kwa sababu wapo wanamuziki ambao tunao sisi wamepigia Mlimani.
Na labda kwa sababu bado mnatumia nyimbo zao, mnaona mkifanya show ya pamoja itakuwa kama Sikinde kwa Sikinde.
Sasa kwanza sisi mpaka sasa hivi hatufikirii kufanya show na wao. Kwa sababu gani? Ushasema kwamba tutatumia nyimbo zao. Maana tutapotaka kufanya show, tutapokuwa tunafanya show pamoja na wale, ina maana wao watakuwa wanapiga hizo nyimbo za Mlimani, OG watapiga nyimbo za OG. Sasa leo ukisema tufanye show na Mlimani, maana yake sitakuwa Mlimani hiyo hiyo. Tutaandaa tu, maana zaidi hapo tumeandaa usiku wa Mlimani. Maana OG na Mlimani anapiga pamoja.
Unavyoitazama Sikinde OG, unaona kuna maisha ya namna ya mpaka wapi?
OG watu kwa maisha ya wanamuziki, maisha ya uongozi, lakini mimi nafikiria bendi maisha ya bendi yako vizuri.
Maisha ya bendi.
Mimi nafikiri katika maisha wanamtoka sasa hivi wanakaribia mwaka. Hakuna hata siku moja mwanamuziki OG aliotoka kwenye chombo cha habari akasema hajapata hela ya kula, anadai posho, ana mashida fulani, anaumwa, zaidi ya wanamuziki wengine ambao walijiondoa wenyewe. Unaona, eh? Wakajiondoa, wengine waliondoa kwa sababu maalum na wengine waliondoka tu, lakini maisha yako vizuri na bendi inaendelea na tuna mipango mingi tu. Tena sisi mipango yetu ni kuliko. Alafu unajua kuna vitu viwili Mensa, kuna kitu ambacho lazima nikueleze. Unajua watu wanaifikiria OG sawa sana ile Super Sikinde Academy. Wakati inaanzishwa Super Sikinde Academy, waliotoka Mlimani Park walikuwa ni wanamuziki. Hawakutoka wadau wa muziki kwenda kule. Kwa hiyo sisi tulibaki, ambao ndio tulikuwa muhimili wa Mlimani Park.
Okay.
Wale wanamuziki walitoka wakaenda kule. Kwa hiyo hawakupata support yetu kule. Pamoja na kwa Twitter twende, matokeo yake ile bendi haikuendelea. Lakini hii OG ni wadau wametoka, wameenda kuanzisha kitu, unaona, ambacho wamevuta baadhi ya wanamuziki. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Hili la baadhi ya wasanii na viongozi hata mashabiki wa Sikinde ya Mlimani Park kusema kwamba mmedhamiria kuiua bendi yao limekaaje?
Hakuna hata kidogo. Hiyo ni maneno tu ya watu, kwa sababu mbona sisi tunakutana na mashabiki wa mashabiki na baadhi ya viongozi tunaongea lugha moja. Sasa unaua, alafu yule unataka kuua ile bendi, wale wanaolia bendi yao wanakwenda wapi? Kwa sababu Mlimani wale waliobaki ndio mali yao. Sisi tulikuwa ni wadau na wapenzi, unaona, na wafadhili. Sasa tumeamua tuanzishe bendi ambayo sisi tutakuwa na sauti nayo, kwa sababu ile kule ilikuwa tunasikia kipindi tunaambia bwana, hii mali yetu. Kwa hiyo kuna vitu vingine tulikuwa tunajaribu kuvipendekeza vifanyike, unaona, kwa ushauri, basi ilikuwa tunafikia vinakuwa havikubaliki. Sasa hivi tumeonyesha kitu ambacho sisi tuna malengo ya kwenda mbele. Kwa hiyo tunashauri sisi ndio kinakwenda vile. Kwa hiyo hatutegemei kitu kama hiko. Na sisi tuna mipango zaidi ya miaka 10 kwenda, yani kutoka hapa kuna miaka 10 yani mbele.
Hivi karibuni nilifanya mazungumzo na mcharazaji gitaa la solo mahiri wa bendi yenu Adolf Mbinga ambaye kwa sasa yu mahututi kitandani na akasema mmemtelekeza. Hili limekaaje?
Kwanza brother, Adolf hajatelekezwa. Unaona, Adolf aliondoka kwenye bendi kwa kukimbia yeye mwenyewe matibabu. Kwa sababu mimi ndio nilikuwa nasimamia. Mimi niliteuliwa na wakurugenzi wenzangu nisimamie matibabu yake. Adolf karibu mara tatu mimi kashanikimbia hospitali Temeke, mara nne ashakuja na cheti Adolf akionyesha dawa alizoandikiwa kwenye hospitali yao ya Chanika, nikaenda nikamnunulia akatumia. Adolf sisi tukamwambia Adolf, kutokana na afya yako tunavyoiona, tunakuomba usimame, lakini tutakuwa tunakulipa posho zako za maonyesho ili afya yako ikae vizuri, ili isitokee kashfa ikaonekana mwanamuziki fulani kadondoka kwenye stage. Adolf kweli akasimama, tukamlipa mafao yake. Baadaye akasema amejisikia vizuri, akarudi kwenye onyesho lake la mwisho. Adolf lilifanyika siku ya sikukuu ya Idi kupiga, walipiga Kibaha. Adolf Kibaha kule alianza, ndio alipoanza kuumwa tena mara pili, akashindwa kufanya kazi. Adolf tukatakiwa twende naye akafanyiwa checking hospitali ambako alikuwa anafanyiwa marehemu Jumbe. Adolf alitumia mpaka nauli ya kwenda hospitali na message zipo. Matokeo yake Adolf nauli katumiwa siku ya Jumatatu, anatakiwa aende hospitali, kazima simu, hakupiga tena simu. Adolf ilifikia sisi tumemnunulia gita la kufanyia mazoezi nyumbani ili ajiweke vizuri, lakini Adolf gita lile matokeo yake ameliuza. Tulikuwa tumempatia hela za nyuzi kwa ajili ya kufanyia mazoezi ya vidole vyake, sababu Adolf alifikia vidole vilikuwa vinasinyaa, matokeo yake alikuwa anakula hela mpaka za nyuzi. Kwa hiyo Adolf isipokuwa amekimbia mwenyewe matibabu. Sasa ikafikia hatua wadau wengine wakasema wanahitaji kumtibia, lakini katika michango ambayo alikuwa anatengewa Adolf kwa hao wadau, basi wakurugenzi wa OG nao wamechanga humo humo.
Unasema hapo kiongozi kwamba mara kadhaa amekukwepeni hospitali. Unafikiri alikuwa anakimbia nini?
Sasa hilo labda sijajua alikuwa anakwepa, lakini tulikuwa naweka appointment ya kwenda hospitali. Nafikiri alikuwa anakimbia, sijajua. Nafikiri hata leo Adolf kamishwa kapelekwa huko nyumbani kwao kijijini, na kutokana na swala hili kukataa kumeza dawa, kukataa kula na ndio maana watu wameshindwa, wameamua kumpeleka kijijini.
Kiongozi, asante sana.
Na mimi nashukuru, mimi nasema Bwana Mesa, sasa kama wewe nakupa ujumbe mmoja.
Naam. Naam.
Siku zote OG haina upinzani na mtu, haina ugomvi na mtu, na hahitaji mwanamuziki wa bendi yoyote ambaye kama ni Msondo Ngoma au Mlimani Park. Sisi OG tumeanzisha OG kwa ajili ya kuendeleza na kuibua vipaji vipya. Na ndio maana OG inachukua muda mwingi kuzinduliwa ili tutengeneze bendi ambayo iwe mfano. Unajua muziki sasa hivi ni biashara, muziki sio burudani. Ndio maana watu leo wanashangaa ukisikia OG eti kwa wiki wamefanya maonyesho mawili. Huwezi kwenda kufanya maonyesho kama pesa, yaani mwanamuziki umlipi vizuri. Ni bora utumie hela yako, mtumie hela kama wakurugenzi kuwalipa wanamuziki wenu watulie nyumbani, watengeneze afya au wafanye mazoezi. Sisi hatushindani na bendi yoyote eti OG leo unashindana na bendi yoyote kwenye maonyesho, hilo halipo. Sisi tunataka tushindane na watu kwenye music.
Asante bwana kiongozi, asante sana.
Asante sana.
Haya.